Za Mungu ziko mahali hapa. Ungalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika wiki hii tutatembea na somo ambalo linatufundisha au linatukumbusha kwa habari ya msaada wakati wa mateso. Msaada wa Mungu wetu wakati wa mateso. Msaada wa Mungu wetu wakati wa mateso. Kutambua msaada wa Mungu wetu wakati wa mateso. Kutambua msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya mambo ambayo shetani anayafanya, mojawapo ni kujitahidi kuwasahaulisha watu wa Mungu mara au pindi wanapokutana na mateso, wasahaulisha kukumbuka neno, kuwasahaulisha, narudia rudia hivyo kwa maana kuwasahaulisha kwamba Mungu anawapenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Huo ni mpango ambao shetani anakuwa nao sana, kumsahaulisha mtu kwamba Mungu anapenda. Kwa hiyo mateso yanapoinuka, vita vinapoinuka, wakati mwingine unamkuta huyu mtu anasahau kusoma neno. Zaburi ya 124 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Nikasema tunatembea na ujumbe huu, msaada wakati wa mateso. Na katika habari hiyo tutajifunza hasa kuona upendo wa Mungu, upendo wa Mungu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko tuliyoyasoma yanasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Na maandiko hayo yanatufundisha kwa habari ya mtu au watu wanaoshukuru, wanaokumbuka namna ambavyo Mungu alifanya, namna ambavyo Mungu alisimama upande wao, namna ambavyo Mungu aliwasaidia. Tunaposema mateso, dhambi ni mojawapo ya mateso, ugonjwa ni mojawapo ya mateso, lakini pia hata kukosa unachohitaji ni mojawapo ya mateso. Hasa wakati unapita kwenye jambo gumu, unapopita kwenye mashutumu na mashitaka, au mtu anapopita kwenye dhambi, tunasema ni mateso, na ni mateso ambayo yanaweza yakamfanya mtu akasahau neno la Mungu, akasahau kwamba Mungu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wakati mwingine lazima tujiulize, kuna maandiko fulani ambayo tumeyazoea, naweza kusema tumeyazoea kwa lugha hiyo. Kwa mfano Yohana sura ya 3 mstari ule wa 20 mstari wa 16. Yohana 3 mstari ule wa 16 anasema, huu unajulikana sana, si ndio eh? Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa unarudi kwa maana jinsi hii, jinsi hipi? Kwa maana jinsi hii, jinsi hipi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hivi nilivyo mimi, kwa maana jinsi hii hivyo ulivyo wewe. Sasa mimi sijui uko katika hali gani. Inawezekana uko katika hali ya dhambi, inawezekana uko katika hali ya utakatifu, inawezekana uko katika hali ya machozi, inawezekana uko katika hali ya furaha, inawezekana uko katika hali ya ushindi, inawezekana uko katika hali ya kushindwa. Sasa ndio yeye anasema kwa maana jinsi hiyo hiyo ulivyo, kwa maana jinsi hiyo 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 hivyo ulivyo. Anasema Mungu aliupenda ulimwengu ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa maana jinsi hiyo hiyo ulivyo. Sasa je, Mungu anataka maovu? Mungu anapenda dhambi? Hapana. Ndio sababu anasema kwa maana jinsi hii, na ndio sababu Yesu anasema nimekuja kwa ajili ya wanaopotea.
Nimekuja kwa sababu ya wale walioko dhambini. Ndio sababu anasema kwa maana jinsi hii. Yaani mtu na utajiri wake ndio hiyo, kwa maana jinsi hiyo alikuja ili huyo mtu aendelee kumjua, aendelee kumfahamu, aendelee kumtukuza na huo utajiri. Watu wenye elimu, watu wenye umaskini, watu wenye ufukara, alikuja ili wapate kufanikiwa, ili wapate kuona njia, ili wapate uzima, ili wapate ushindi. Sasa wanasema mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele, kwa maana jinsi hii. Yaani hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo. Wewe jitafakari ulivyo hivyo ulivyo. Ndio anasema kwa maana jinsi hiyo Yesu alikuja ili apate kushinda. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msaada wa Mungu wakati wa mateso ni nini? Ndio huo. Msaada wa Mungu wakati wa mateso kwa mwanadamu ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nataka nikwambie mambo yote katika ulimwengu huu ni upendo wa Mungu. Biblia ulionayo yote, hii Biblia yote tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni upendo wa Mungu. Siwezi kumaliza hilo somo, hata mwingine akija hawezi kulimaliza hilo somo la upendo. Yaani ni huwezi kulimaliza, ni pana, ni kubwa. Biblia yote ni upendo wa Mungu. Wewe hivyo ulivyo hivyo ni upendo wa Mungu. Sasa ikiwa ni mtu yuko kwenye dhambi, tunamwambia kwamba Mungu aliupenda ulimwengu ili huyo mtu mwenye dhambi asipotee. Kwa maana nasema hivyo ili watu wasinitafsiri vibaya kwamba kumbe Mungu amependa tu hata mwenye dhambi aendelee na dhambi. Yesu anasema nimekuja kwa wenye dhambi ili waache dhambi, wasiendelee na dhambi, kwa sababu hakuna mafanikio yote au hakuna ushindi tutakaoweza kupata ikiwa tuko kinyume au tumemkasirisha au tumegombanishwa na Mungu. Lazima tupatanishwe kwanza, kwa sababu akaja ili atupatanishe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini msaada wa Mungu wakati wa mateso kwa mwanadamu? Upendo. Upendo. Kati ya vitu tunasahau, kati ya vitu tunasahau, hata hapa tulipo kuna kitu tumekisahau. Nataka nikwambie kwamba Mungu anakupenda. Mimi nataka nikwambie kati ya shida au katika magumu unayoyapitia au katika mambo tuliopungukiwa au uliopungukiwa, umesahau kimoja, kwamba Mungu anakupenda. Amen. Kwa hiyo leo au wiki hii tunaenda kujifunza hicho, na Mungu azidi kutufundisha na kutusaidia na kutusaidia na kutusaidia. Yaani utakapokutana na, nilikuwa naongea na mtu mmoja anapata shida kwenye kazi yake, pata shida ofisini. Mwambia kumbuka kitu kimoja. Kumbuka kitu kimoja, Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya vitu tunavyovisahau vikubwa na ambavyo shetani anapambana ni hivyo ili kuwasahaulisha watu, sahaulisha neno, sahaulisha kwamba Mungu anakupenda. Sikiliza, katika hiyo hayo yote utakayokutana nayo, kumbuka Mungu anakupenda. Mungu ananipenda. Ni mtu mwenye dhambi sana, fikra zake na ufahamu wake unatakiwa kujua Mungu ananipenda, ndio sababu aliniumba akanileta duniani, alafu aliponiweka duniani, pamoja na kwamba nimeingia kwenye maovu, aliacha enzi na utukufu na heshima, akashuka duniani, akaenda msalabani ili mimi nipate kuokolewa. Kwa hiyo mtu muovu sana, mdhambi sana, na pengine ni muuaji, anatakiwa kukumbuka Mungu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Mungu ananipenda. Yaani mwanadamu kama anashikilia hilo jambo hata itenda dhambi. Kwa nini wakati mwingine watu wanaingia kwenye shida na kwenye dhambi? Wamesahau kwamba Mungu anawapenda. Mtu akishasahau kwamba Mungu anampenda, kinachotokea ni kutenda dhambi. Lakini pia mtu ambaye ametambua kwamba Mungu anampenda hatakata tamaa. Mtu ambaye anatambua kwamba Mungu anampenda hawezi kukata tamaa. Mtu ambaye anatambua kwamba Mungu anampenda hawezi kuvunjika moyo. Mtu anayetambua kwamba Mungu anampenda hawezi kusikiliza maneno wanaokatisha tamaa au kusikiliza maneno au mafundisho yanayodanganya.
Hawezi kupotoshwa na ulimwengu na mafundisho ya ulimwengu. Yeremia 30 na kuonyesha upendo wa Mungu. Yeremia 30 mstari wa 12. Yeremia 30 mstari wa 12. Upendo wa Mungu. Yeremia 30 mstari wa 12. Yeremia 30 mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Yeremia 30:12 mpaka 17 na kwenda kusoma. Anasema habari hii: maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyeki na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea kwa jeraha yako, huna dawa ziponyazo, wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti. Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Sasa kwanza nisimamie kidogo hapo. Anasema kwa habari ya shida aliyo nayo au jeraha lililompata, ugonjwa uponyeki, jeraha liponyeki, anamwambia ni kwa sababu ya uovu wako. Maana yake huyu mtu ametenda uovu, amemkosea Mungu, na Mungu anasema nami nimeachia, nimekupiga au umepigwa, umepata jeraha kubwa, uko kwenye taabu, uko kwenye mateso makubwa. Alafu wote wakupendao wamekusahau, wamekuacha, hawakutafuti tena. Yaani ni maumivu juu ya maumivu, ni msiba juu ya msiba. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Haya, upendo, tuone upendo wa Mungu. Sasa anarudi anasema basi watu wote wakulao. Sasa upendo wa Mungu unarudi sasa. Mungu anarudi upendo wake. Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa. Adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Mstari wa 17 anasemaje? Maana nitakurudishia. Anaposema nitakurudishia, maana yake alikuwa nacho kikaondoka, sasa anamrudishia. Bwana Yesu asifiwe. Maana nitakurudishia afya na kukuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu amesema wewe ni kama wa kutupwa, ni umesahauliwa, umetengwa, umeachwa, lakini upendo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka kumwambia kumbuka, kumbuka ninakupenda. Kumbuka ninakupenda. Ukishakumbuka kwamba Mungu ananipenda, huko upendo wa Mungu kwa ajili yangu, basi maumivu na kukata tamaa na roho ya kushindwa inaondoka, inatoweshwa. Anasema wote wakulao, wote waliokuonea, adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nami nitawateka, waliokufunga nitawafunga. Upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu, msaada wa Mungu wakati wa mateso ni upendo. Anakupenda, anatupenda, ni mwenye upendo na fadhili nyingi. 31 Yeremia mstari wa 3. Yeremia 31 mstari wa 3. 31 mstari wa 3. Yeremia 31 mstari wa 3 anasema maneno haya: Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana alinitokea zamani akasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Upendo wa milele maana yake ni upendo usiokuwa na kikomo. Hata pale ambako sisi tutaukatiza, Maana mwanadamu anaweza akaukatiza upendo wa Mungu kwake, sio kwa wengine, kwake binafsi. Anaukatiza upendo au anauondoa. Hata hapo bado Mungu anaendelea kumpenda. Ndio sababu anasema nirudieni mimi nami nitawarudia. Nirudieni mimi nami nitawarudia, asema Bwana. Kwa hiyo hata wakati tunapomwacha Mungu, yeye bado anaendelea kutupenda. Ndio anasema, ndio sababu ya maana au ndio maana ya upendo wa milele. Yaani upendo wake hauishi njiani, ni wa milele. Sasa endapo sasa huyu mtu ataendelea kukaidi mpaka siku ya kurudi kwa Bwana Yesu, basi atakuwa amekatiliwa mbali. Milango ya neema itakuwa imefungwa. Lakini upendo wake ni kwamba huyu mtu asiangamie, wewe usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Tafsiri ya uzima wa milele haimaanishi tu katika hali ya rohoni, ni mafanikio kwa jumla, roho na hata kimwili. Kuwa na uzima maana yake ni uzima wa milele, kuishi milele mbinguni. Ni furaha, ni ushindi wa milele tukiwa duniani na hata kule mbinguni. Hawezi kutuacha tukashindwa katika dunia, akatuandalia furaha tu mbinguni. Lengo lake na mpango wake sio sisi kuteseka, bali mpango wake na lengo lake ni sisi kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini katika mambo hayo yote Mungu anatupenda, au anasema tunashinda kwa yeye aliyetupenda. Warumi 30 na Warumi 8 mstari wa 37. Warumi 8:37. Tutaingia kwenye maombi sasa. Tutaingia kwenye maombi sasa. Warumi 8:37. Warumi 8:37. Anasema maneno haya. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Mimi maneno mengine kwenye Biblia napendaka kuyarudia rudia, na wakati mwingine kama namtumia mtu message narudia hilo hilo, kwa sababu kila saa ni linafanya kitu kipya ndani yetu kila siku, lenyewe limesimama imara. Anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu upo juu yetu. Kumbuka Mungu anakupenda. Utakapofika kwenye wakati mgumu, usisahau pamoja na jambo hili, lakini Yesu ananipenda. Yesu ananipenda. Pamoja na shida na taabu unazopitia, Yesu ananipenda. Na mpango wake Yesu sio mimi kupita kwenye shida. Kumbuka nimekuambia shida ni pamoja na ni kila kitu. Dhambi, kuna kukosa unachohitaji ni shida pia. Unapopita kwenye wakati wowote, hata kama ni wakati wa raha, kumbuka Yesu anakupenda. Unapopita kwenye machozi, kumbuka Yesu anakupenda. Mpango wake si wewe kupita kwenye machozi. Mpango wake wewe ni mpango wake kwako ni kushinda. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Naweza tukasimama. Naweza tukasimama. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza. Unaweza, unaweza Bwana Yesu, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Imba wewe, we ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unatosha, tosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana, unaponya, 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 unaponya Yesu, unaponya, unaponya Bwana. Imba wewe, Yesu ni Mungu, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, weza, unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza,
unaweza Bwana. Twende kwa pamoja tukisema, Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa neno lako, nimelisikia neno lako, ninakushukuru e Bwana. Ninaomba kwa neno lako hili unisaidie, likae ndani yangu, linikumbushe ya kwamba wewe unanipenda, unanipenda upeo.
Naomba kwa neno lako unisaidie likae ndani yangu, nikumbushe ya kwamba wewe unanipenda, unanipenda upeo.
Nisaidie kukumbuka nitakapopita kwenye magumu, nitakapopita kwenye raha, nitakapopita kwenye shida, nisaidie kukumbuka.
Nisaidie kukumbuka nitakapopita kwenye shida, nisaidie.
Nahitaji kukumbuka ya kwamba unanipenda.
Nahitaji kukumbuka ya kwamba umenipenda.
Naomba nikumbushe, ee Roho Mtakatifu mwenye kutukumbusha, nikumbushe ya kwamba ninapendwa.
Naomba Ee Roho Mtakatifu, nikumbushe ya kwamba amen, upendo wa Mungu
Upendo wa Mungu ni wa milele kwangu. Upendo wa Mungu ni wa daima kwangu.
upendo wa Mungu ni wa daima kwangu.
Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu nikumbushe, niweze kukumbuka habari za upendo wako Mungu pale msalabani, jinsi ulivyonipenda ili mimi nisipotee, bali niwe na uzima wa milele.
Yesu ni Roho Mtakatifu, niweze kutangaza upendo pale msalabani, jinsi alivyonipenda ili
Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii, hivi mimi nilivyo, Yesu ulinipenda ili nisipotee, bali niwe na uzima, uzima wa milele, niwe na ushindi, ushindi wa milele, niwe na raha, niwe na raha ya milele, niwe na wokovu, wokovu wa milele, niwe na baraka, baraka za milele, niwe na uwezo, uwezo wa milele, niwe na nguvu, nguvu za milele, niwe na uzuri, uzuri wa milele, niwe na neema yako, neema ya milele.
kwa maana jinsi, kwa maana jinsi Yesu ili uzima wa ushindi wa
Asante Yesu, nakushukuru Bwana kwa upendo wako na uweza wako na neema yako inayonisaidia kukaa milele, kushinda milele, kudumu milele katika wokovu.
na neema inayonisaidia kukaa milele, kushinda milele, kudumu milele katika asante.
Asante Yesu, pendo lako Mungu Baba ni la milele kwenye maisha yangu siku zote.
Upendo wako Mungu ni la milele kwenye maisha.
Ninaomba kukumbuka, weka ndani yangu kumbukumbu ya milele, maana umeniambia nikumbuke kule ulikonitoa, nikumbuke jinsi ulivyoniokoa.
Naomba kukumbuka, weka ndani ya kumbukumbu ya milele, maana umeniambia nikumbuke.
Nisaidie kukumbuka, nisaidie kukumbuka. Umeniokoa na mengi, umeniponya na mengi. Asante Bwana Yesu. Shetani sikia, nimegundua ila zako, kwa jina la Yesu zimeharibika zote, hutanionea tena. Ninajua ya kwamba ninapendwa na Yesu, pamoja na changamoto zote za watoto wangu, za wajukuu, za familia, za kikazi, za kiuchumi na zote zile zilizo kwenye maisha yangu. Nimejua, nimetambua, nimefahamu Yesu ananipenda. Yesu ananipenda. Yesu ananipenda. Yesu ananipenda. Upendo wa Mungu shuka ndani yangu, jaza moyo wangu, kumbukumbu za kimungu zijaze moyo wangu. Asante Roho Mtakatifu, asante Mwokozi wangu.
Nisaidie kukumbuka. Asante Jehova, asante Mwokozi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina lake Yesu Kristo. Adui aliyekamata, aliyezuia watu kukumbuka, adui amekamata kumbukumbu za watu ili wasikumbuke neno, ili wasikumbuke upendo wa Yesu. Ninavuruga hiyo mipango ya shetani, hiyo nguvu na hicho kifungo alichofunga watu. Wamesahau upendo wa Mungu, wamesahau neno la Mungu. Katika jina la Yesu, ewe adui, na kukemea, achia, achia, achia. Tumegundua ila zako za kukamata kumbukumbu, sehemu ya kumbukumbu katika akili, katika moyo, na amuru iachiwe kwa jina la Yesu, iachiwe kwa huyo mtu anayetusikiliza kwa njia ya YouTube. Kumbukumbu zako ziachiwe. Tambua ya kwamba Mungu anakupenda. Unayetusikiliza kwa njia ya YouTube, unayetusikiliza, tambua Yesu anakupenda popote ulipo, katika hali ulionayo, Yesu anakupenda ili urejee mahali pake, kwenye kiti chake, kwenye ufalme wake, kwenye furaha yake, kwenye ushindi wake. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Kumbuka Yesu anakupenda, yuko upande wako, akuponye, akusaidie, akushindie, akuvushe. Kumbuka Yesu anakupenda. Mungu aliyekuumba anakupenda, ni wa upendo, upendo wake ni wa milele kwako. Kwa jina la Yesu, kilichokamatwa, alichozuia adui, ili usikumbuke, ili usitambue, ili usifahamu, nakemea, navunja, naharibu, naamuru, achia adui, achia shetani, achia, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa damu ya Yesu. Kusahau, ninaamuru sasa yarudi kwa aliyeyatuma. Toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Mbinu za shetani, hila za shetani za kusahaulisha watu tunakemea, za kusahaulisha watoto wetu, za kusahaulisha watu wa Mungu, kusahau upendo wa Mungu, kulisahau neno la Mungu, na zikemea. Toweka kwa jina la Yesu. Chia watoto, chia waumini, chia watu wa Mungu, chia watu wa Mungu, chia watu wa Mungu, chia watoto wa Mungu, chia watoto wa Mungu. Toweka kwa jina la Yesu, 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 toweka kwa jina la Yesu. Kumbukumbu zirejee, nguvu za Mungu zirejee, upendo wako e Bwana, maana pendo husukuma hofu nje. Pendo la Mungu Baba huisukuma hofu nje, pendo lako Yesu Kristo huisukuma hofu nje, pendo lako Bwana huisukuma hofu nje. Hofu toweka, achia huo moyo. Hofu na mashaka toweka, achia huo moyo. Hofu na mashaka toweka, achia moyo wake, achia fikra zake, achia fahamu zake kwa jina la Yesu. Toweka, achia, achia. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, maana unatupenda, maana unatujali, uko karibu nasi, ni wa upendo, ni wa fadhili, ni wa rehema. Mungu ushukuriwe, tunakushukuru Bwana. Vinywa vyetu vikutukuze, mioyo yetu kushangilie. Bwana, saidia watu wako watambue, wajue ya kwamba wewe unawapenda, uko karibu nao, wewe ni wa upendo, wewe ni wa fadhili, wewe ni wa rehema, ni Mungu tupendaye, ni Mungu unayewapenda. Asante Bwana, saidia watu wako wapate kukumbuka, wapate kufahamu, wapate kujua kwa hakika mapenzi yako, kusudi lako na shauri lako, maana hilo litatimizwa kwa jina la Yesu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa upendo wa Mungu juu yako. Pokea kufahamu upendo wa Mungu juu yako. Pokea kutambua upendo wa Mungu juu yako. Pokea kujua, pokea kuelewa upendo wa Mungu juu yako, upendo wa Yesu juu yako, upendo wa Yesu juu yako. Akusaidie, akutie nguvu, akusaidie, akutie nguvu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunasema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Asante kwa asubuhi njema Jehova. Tumekuja pia na sadaka zetu. Tunaomba bariki sadaka tulizoleta, bariki na sadaka za watoto wako, ziambatane na maombi tuliyoomba watoto wako. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, bariki kila mmoja, angazia nuru ya uso wako e Bwana, mkono wako mshike kila mmoja, tembea pamoja naye Bwana, kule nyumbani kwake, kwenye familia yake, kazini kwake, kwenye biashara zao zilizo halali.
Bwana, kwenye mapito yao popote waendapo, Bwana, na yeye anatusikiliza kwa njia ya YouTube. Jehova, naomba mshike kwa mkono wako anapotembea kwenye magari, anapopita, anapoishi. Nena naye Bwana, nguvu zako na damu ya Yesu na ituma iende mbele yake, na damu ya Yesu iende mbele tu siku ya leo na wiki nzima hii Bwana, na mwezi mzima huu Bwana, na mwezi wa 3 na wa 4 na wa 5 mpaka ule wa 12, katika jina la Yesu. Asante Bwana, tunaukamata kwa damu ya Yesu. Ninaufunga ndani ya damu ya Yesu. Naufunga mwaka wa 2020 ndani ya damu ya Yesu. Naufunga ndani ya damu ya Yesu. Naufunga ndani ya neno la Mungu, maana umeumba na kuweka katika jina na watoto wako wanapotoka kwenye madhabahu watiwe nguvu tele katika nafsi zao na roho zao katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu tuponyaye. Asante Jehova, maana ni mwaminifu katika jina la Yesu. Kila kizuizi kilichoinuka mbele yao kitaanguka, maana umesema hata leo hakuna aliyeweza kusimama, hakuna taifa wala mamlaka itaweza kusimama. Wewe ni Alfa na Omega katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Uhimidiwe Jehova, maana umetupenda upeo. Oh, tusaidie tujue. Ona hata sasa hatutajua, hatujajua kwa viwango vya juu jinsi unavyotupenda upeo. Tusaidie Bwana, kesho tunapoendelea kujifunza tusaidie tuelewe zaidi, maana leo tumeelewa kwa sehemu, kesho tukaelewa kwa sehemu nyingine kwa viwango vya juu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shangilie, mtukuze Bwana. Karibu mtolee sadaka. Mungu na akubariki.
Amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen, amen,
Amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah.
amen,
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 hallelujah.
amen,
Amen,